Siku zote usimwamini sana kila mtu, wala usijifungamanishe sana na watu, wala usijifunganishe sana na vitu. Watu wana uwezo wa kubadilika. Watu wanaweza wakabadili mawazo juu yako. Watu wanaweza wakaamua kukukataa, hawakutaki tu. Watu wanaweza wakaamka wakasema hawataki tena kufanya kazi na wewe. Kuna watu walijiambatanisha na kazi wakafukuzwa. Kuna watu walijiambatanisha na mali na vitu, mali zikaharibika, mali zikaungua moto. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye kuwa ngome yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Mtu ambaye moyoni mwake amemwacha Mungu na kujifungamanisha na mwanadamu, Biblia inasema mtu huyo amelaaniwa. Tena Biblia inasema Mungu si mwanadamu wala hata aseme uongo. Tafsiri yake, Mungu akisema ndiyo, hakuna wa kupinga. From the beginning up to Revelation, tangu kitabu cha Mwanzo hadi kitabu cha Ufunuo, Biblia haijawahi kusema Mungu aliwahi kushindwa na kitu chochote chini kuzimu, duniani, wala hata juu mbinguni. Kwa hiyo Mungu akipanga mpango wowote juu yako lazima utimie. Hata kama wanadamu wakikupinga, hawawezi kupingana na mpango wa Mungu. Biblia inasema kuna wanadamu wengi waliwahi kufanya mipango yao hapa duniani, nayo ikashindikanika, nayo ikavurugika. Lakini haijawahi kusema Mungu aliwahi kupanga mpango duniani ukashindikanika. Heri yule aliyejengwa juu ya mwamba, maana hata tufani ikija hatotikisika.